Mimi nina mimba na sielewi hadi sasa hivi nitafanya nini. Maana nilipotoka nyumbani nilipewa usia huku mjini nije kufanya kazi tu, nisije kufanya vitu vingine. Na pia nyumbani kwetu kuna maisha magumu sana. Kwa hiyo sielewi hii mimba nitafanya nini, na hadi sasa hivi sijamwambia mama na sijamwambia mtu yoyote.
Kwanza kabisa naomba radhi. Nimekukosea kwa sababu wewe mwenyewe haukuwa na malengo ya kubeba mimba kwa sasa. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama baraka, kwa sababu muda mrefu sana nilikuwa natamani na mimi niitwe baba kila leo. Nihisi kama Mungu amesikia dua zangu. Hiyo mimba haitatolewa. Na nikuombe kimsingi sana, hiyo siri usije kumwambia mtu yeyote yule. Please. Utaharibu. Yaani hata kama ukijihisi una kigagaziko cha kutaka kusema, usiseme. Hiyo hali ikikujia wewe kunywa maji, ili hiyo siri ibaki katika kifua chako. Sawa? Isikutie pressure. Kuhusu kwa wazazi wako, mimi nitafanya safari ya siri, tutaenda wote mpaka kijijini kwenu. Unaelewa? Nitakaa na wazee wako na imani utanielewa.
Ilibidi tu nijiongeze nilishe.
Bwana, ndugu yangu Samiri, kwanza nianze kwa kukupa pole sana kwa sababu nakuona una stress. Kiukweli ili jambo unatakiwa kulipokea kwa sababu kwanza kabisa ni baraka.
Unajua Steve, nikwambie kitu kinachoniumiza sana ni kitu kimoja. Katika maisha yangu nilikuwa sitamani kabisa kuzaa watoto mama tofauti, lakini haya yote mke wangu ndo akasababisha. Mke wangu, ona sasa, nilijitahidi sana kumweka sawa, lakini nilitwanga maji tu kwenye kinu. Lakini mimi ni mwanaume na hisia, ningewezaje mimi kuhimili? Nisingeweza kabisa yani. Lakini sasa matokeo yake ndio hivyo, nimempa mimba dada wa kazi.
Jambo likishatokea haina budi kulipokea kama lilivyo. Mfanyakazi ameshapata mimba, hivyo lipokee, lakini pia chukulia kama baraka. Na nakumbuka ulikuwa umeteseka sana kutafuta mtoto kwa mke wako. Unanisimulia maswaibu uliopitia, mke wako anakukataza unyumba, lakini sasa hivi umepata, huenda ni Mwenyezi Mungu aliandika huko. Kwa hivyo usikasirike ndugu yangu, na mimi nipo pamoja na wewe.
Okay, ngoja ni furahi tu kwa sababu haina jinsi.
Si unakumbuka kipindi kile ulikuwa unanionea donge kweli kweli?
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa hivi bwana ni mwendo na wewe baba kijacho.
Kabisa.
Sasa leo nimekuja bwana, Nimeona ile jambo niliweke tu wazi kwako ulijue kwamba mimi nahitaji kumuoa binti yako Kibibi, kutokana nampenda sana.
Ndio. Huyu binti yangu Kibibi.
Ndio.
Unataka kumuoa au unataka vijana sasa hivi nyinyi bwana?
Nataka kumuoa kabisa sababu nimeangalia kijijini hapa ni binti fulani ambaye kaelewa kwenye maadili, ana nidhamu ya hali ya juu. Kwa nimeona kabisa nastahili kuwa naye yani.
Sasa bwana Mandale, mimi nasema kwa sababu umetumia busara na heshima za kuniheshimisha mimi mzee Bangazula.
Ndio faza. Kweli kabisa.
Najua vijana sasa hivi bwana wengi sana wangekupa wanapita njia za panya.
Kweli.
Unaona sasa hivi bwana nasema tusirefushe sana maongezi.
Ndio.
Weka mlete mshenga wako afike hapa tuje kuyazungumza, tuweke sawa, tumalize biashara.
Sasa. Sasa da, jambo zuri sana ukifanya hivyo faza na kwa hiyo.
Haya bwana.
Kutokana sina nia mbaya kabisa.
Ni kweli na ndio maana nikakukaribisha kiheshima.
Kweli.
Angekuwa kijana muni muni hapa bakora zingilia hapa.
Siwezi kuacha hivi, ngoja kuacha kidogo na kisumu pale hata sukari. Yeah, faza.
Yaani kijana yule. Yaani umejuaje ndugu yangu? Ndio leo hali ya leo bwana asubuhi 3000 hizi bwana. 3000 4000 4000.
4,000 hiyo faza.
Hapa nishapata sukari hapa na majani ya chai hapa na vitafunio hapo. Sasa nasema bwana usichelewe bwana.
Mume wangu, kuna habari nazisikia kwamba unataka kuoa. Kwani mimi na kasoro gani hadi unahitaji kuoa? Hujaniambia chochote, hujanishirikisha? Au kisa nakupenda, au kisa kwetu maskini? Maana sielewi. Yaani nakopita huko mtaani naambiwa kwamba unataka kuoa. Nasikia tu leo mwenyewe hujaniambia. Hivi unaona uko sawa kweli?
Kwanza nafurahi kusikia kwamba kujua taarifa kwamba mimi nataka kuoa. Ya kweli nataka kuoa. Nimekuomba hela mahali wewe? Eh? Na kuhusu utofauti upo. Wewe ni mweusi, yeye ni mweupe.
Angalia maisha tulionayo ni magumu, kuongeza mke wa pili sio kawaida kama unavyofikiria wewe.
Au ni maamuzi yangu mimi nimeshakwambia. Usiniingilie kabisa. Tena usitaki kunitibua kabisa asubuhi asubuhi.
Basi sawa.
Kama amekushinda wewe ondoka. Atakuja mwenzio atakaa hapa.
Kibibi mwanangu.
Abe baba.
Tamani sana binti yangu kukatisha usingizi asubuhi asubuhi. Nimekuita hapa mimi kama mzazi wako. Kumbuka marehemu mama yako alivyofariki aliniachia usia mkubwa sana. Kwamba binti yetu umuongoze mume wangu, usimwache anaenda katika njia isiyokuwa na maadili jinsi tulivyomlea sisi. Unaona? Na mimi nimefanya hivyo mpaka sasa hivi mshafika umri mkubwa. Hapa alikuja bwana Mandale hapa. Nadhani unamfahamu yule kijana anakaa kule mabondeni kule.
Ndio haina.
Unamfahamu? Sasa yule amekuja kutangaza anataka kuoa. Na kwa kwenyewe kaja kupiga hodi hapa mlangoni kwetu. Kwa wewe.
Lakini baba,
Unaanza. Lakini ya nini? Lakini ya nini? Usiniangushe binti yangu. Mtu kaja kwa heshima zake na taazima. Unaona? Hakuja kiuni kiuni mwanangu. Unaona? Sasa lakini ya nini?
sawa, mimi nimekuelewa.
Hapo wewe mwanangu kubali. Kwani jambo la heri. Hajafanya kiuniuni yule kijana. Kaja hapa kwa taazima zake na heshima zake. Kaja kuniheshimisha mimi mzee wako. Ingekuwa kama vijana sasa hivi wa sasa wa mwanangu. Ingekuwa mnakutana kutana huko mnafanya mambo yenu ajabu ajabu huko. Unaona? Sasa kaja kabisa hapa. Unaona? Kaja kulongelea jambo la heri. Mwanangu usiniangushe bwana, eh? Au unasema mbona kama umechukia chukia mwanangu? Hujalizika.
Aya, sawa.
Umekubali?
Mwenzangu vipi, mbona unalia?
Rafiki yangu acha tu. Mandela kaja nyumbani.
Kwa hiyo kama kaja nyumbani ndo uje hapa unalia?
Anataka kunioa.
Sasa mtu kaja kukuoa wewe unalia, unalia nini sasa? Si uolewe ukatulie.
Sasa mimi ndo simpendi, nilikuwa namtumia tu kwa ajili ya hela, lakini sio anioe.
Ulivyokuwa unakula hela zake na sasa kaja kukuoa, ukawa unategemea nini? Tena hutaki kuolewa. Sasa si uolewe, si mtu ambaye alikuwa anakupa hela yule.
Sawa, amenipa hela, ila kumbuka mimi simpendi. Nampenda mpenzi wangu Lavan. Baba amekubali.
Si bora uolewe na huyo muuza mkaa huko mkaendelee na maisha mengine.
Sasa yule pale si ana mke, rafiki yangu.
Unapotea wewe. Utajamkumbuka huyu mkaka anayekuja kukuoa. Hey. Wewe huoni sisi tupo tu tunarandaranda humu mtaani.
Sasa hapana rafiki yangu, mimi nampenda mpenzi wangu. Nitafanya vyovyote vile mradi tusiolewe. Sitaki.
Mke wangu, leo jitahidi usitoke kwa sababu kuna rafiki zangu wanakuja na wengi wewe hawakujui, wanaokufahamu ni wachache sana. Sawa?
Sasa mimi kama wageni wanakuja inahusu nini bwana? Yaani mimi niache kwenda kupatia biashara zangu huko nianze kukaa kusubiria wageni wako sijui. Mume wangu. Hiyo unaona imekaa sawa?
Kauli gani hizo unazozizungumza mke wangu? Nini hicho unachokizungumza? Eh? Kwani hata ukimaliza hapo si unaweza kuendelea na biashara zako au kuna ubaya?
Kwa hiyo nibaki nyumbani kwa ajili ya wageni wako kuniona tu. Mume wangu, mimi na oda kubwa sana. Inabidi niwahi kwenda kuwapa watu mizigo yao. Alafu kingine, nikiwahi nitawakuta. Nisipowakuta pia wape salamu zangu, mwambie nawasalimia sana.
Unajua tatizo ni moja tu. Umejioa mwenyewe, hujaolewa. Laiti kama ungekuwa umeolewa na mimi ungeniheshimu na kunisikiza. Ila kwa sababu kumsikiliza mtu na kumheshimu ni maamuzi ya mtu mwenyewe, si jambo la kulazimishwa. Si lazimishwi niheshimu, kwa sababu ndicho kitu ulichokiamua wewe ndani ya nafsi yako kwamba kuto kuniheshimu mimi. Na sijui ni nani ambaye utakayemsikiliza wewe atakaye kuambia kwamba niheshimu kaniheshimu. It's okay. Sawa, nenda kwenye oda zako mama. Nakutakia oda njema.
Dreams Records.
Yote sawa, yote sawa mami, yote sawa. Mpe salamu ukimwona kule nyumbani, shika kalamu nikutume ka ujumbe fulani. Mpe salamu ukimwona kule nyumbani, shika kalamu nikutume ujumbe fulani. Asiadaike na dunia, kwani ulimwengu shujaa. Asipapatike kwa kupendwa, akajiona yeye kisura. Asiadaike na dunia, kwani ulimwengu shujaa. Asipapatike kwa kupendwa, kwani ya mapenzi mabaya. Moyo wangu kauweka pengo, na kuota meno wala sina lengo. Japo mimi nilivunja lango, ila penzi langu kaliweka kando. Moyo wangu kauweka pengo, na kuota meno wala sina lengo. Japo mimi nilivunja lango, ila penzi langu kaliweka kando. Kwa fadhila ulizonipa, abadani hujakumbuka. Visa vingi nayo mikasa, nilisimama sikukutupa, nilikupenda sana. Ninaumia, moyo wangu na maumivu sana ma. Umeacha mbachao kwa msara upitao, utakuja nikumbuka. Kumbe kisa shilingi, tamaa za mabaro, moyoni umenifuta. Umeacha mbachao kwa msara upitao, utakuja nikumbuka. Kumbe kisa shilingi, tamaa za mabaro, moyoni umenifuta. Da, moyo wangu umeuweka pengo, na kuota meno wala sina lengo. Japo mimi nilivunja lango, ila penzi langu meliweka kando.
Nilikuwa natamani na mimi niitwe baba kila leo. Nihisi kama Mungu amesikia dua zangu. Hiyo mimba haitatolewa. Kuhusu kwa wazazi wako, mimi nitafanya safari ya siri, tutaenda wote mpaka kijijini kwenu.
Baby, kweli